Promover TV, a home of testimonies.
Nikutie tu moyo mtu wa Mungu, kila uliyekaa naye pembeni yako na yeye ana historia yake ya maisha yake, na Mungu anaendelea kumtumia kwa namna vile ambavyo yeye amemkusudia. So naomba niwakaribisheni tena kwa mara nyingine, ambaye ako na shuhuda basi akaribia hapa mbele atuelezee juu ya ushuhuda wake. Karibu sana mama, hapa tutaanza na mama. Makofi yanapokuja mbele za Mungu hapa kuelezea makuu ambayo Mungu amemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda ziko nyingi sana. Najua mama atatufungulia mlango hapa na wengine tutafuata, tutaelezea ukuu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Haleluya. Kwa kweli nimekuja kushuhudia wema wa Bwana kwa sababu Mungu kweli ni mwaminifu. Mimi mnaniona pale, nilianza kufuatilia Promover kuanzia last year. Na kwa kweli wakati nilipatana na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, katika hali niliyokuwa nayo niliweza kufaidika kabisa kiroho na hata kimwili. Haleluya. Mimi ninaishi nchi ya Australia, na kwa kweli hapa kule Australia ni kugumu. Ng'ambo kuihubiri injili sio rahisi. Nchi niliyoko wengi huwa wanaamini hakuna Mungu. Kule Australia huwezi ukaenda ukamhubiria mtu tu vile vile, unaweza hata kwenda jela. Ni vigumu. Unaambiwa keep your religion to yourself. Kwa hivyo huwezi ukaenda tu kimwambia mtu atakushtaki, na kikushtaki utaadhibiwa. Jela utaenda pia. Kwa hivyo dini yako unaiweka vile vile. Wengi wanaamini hakuna Mungu. Wewe unaambia Mungu akupatie neema na akusaidie uweze kunena na watu juu yake. Haleluya. Lakini Mungu aliponiita aliniambia usiwe na uoga, nitakuonyesha vile utakavyokuwa unanenea watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli nikaweza kufungua huduma na nikawa nafikia watoto. Wengi wale huwa nahudumia ni Sudanese. Aliniambia niweze kuwafikia the youth, kwa sababu youth pale hao ndio wameathiriwa kweli. Youth pale shetani amewaandama. Na kwa kweli Mungu akanipa kibali, nimemuona Mungu akitenda makubwa katika watu wachache, watu wadogo. Na kanisa likawa likubwa kwa sababu vijana wameokoka. Aliniambia uweze kuongelesha watoto wangu, warudishie identity yao. Ongea na watoto wangu, waonyeshe wao ni kina nani. Na ni kweli wengi wamemwamini Kristo, wengi wameokoka, wengi wametoka kwenye madawa ya kulevya, wengi yani wamebadilika, na Mungu akawa mwema kwao. Lakini kukawa na vita kweli katika ile huduma. Na hapo ndio wakati nilianza kumwona mtumishi. Wakati nilimpigia mtumishi, niliweza kumwelezea vile kunaendelea. Huduma ikawa imeisha kabisa. Yaani kutoka ministry ya watu maelfu ikawa sasa huduma wao. Nikawa naona maono ya kuwa huduma watu wametoka kanisani wameenda. Naamka kwenye yale maono naomba. Kumbe sikujua shetani vile ninaona kwenye maono ndivyo inavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa nilikuja kugundua wakati niliweza kumsikiza mtumishi akisema vile mawakala huwa wanafanya kazi. It was a bit little too late. Lakini isitoshe nilimpigia mtumishi na tukaomba pamoja. Na wakati tulianza kuomba imekuwa ni safari. Imekuwa ni 8 years tangu nitoke Nairobi. Pale 8 years. Kule Australia niko 25 years. Lakini miaka 8 sijawahi kufika Kenya. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu na maombi ya mtumishi nimeweza kufika mwaka huu. Kwa hivyo nimekuja.
Wakati nilisikia na Promover kwamba mtumishi anakuja Nairobi, nikamwambia Mungu, naomba niweze kufika katika ule mkutano. Maana kuna wakati mtumishi alikuwa aje Australia, lakini ikawa imecheleweshwa kidogo. Nilikuwa nina hamu sana. Kwa hivyo kuwa mahali hapa nataka niwajulishe ama niwape moyo ndugu na dada zangu ya kuwa Mungu huyu anatenda. Usife moyo japo kuwa unapitia mangapi. Nimeona mabadiliko. Nimeona Mungu akitenda. Nimeona Mungu akiniinua. Nimeona Mungu akianza kurejesha. Nimeona hata watoto wangu wakiweza kusimama na Mungu. Walikuwa kweli ni kama sijui niseme nini, lakini mimi mwenyewe nimemwona Mungu. Zaidi ya yote ni kusikia ya kuwa Mungu bado anakupenda. Mungu ana mipango mizuri na wewe. Kwa hivyo watu wengine huwa wanafikiria kuwa ng'ambo mambo ni rahisi. Sio rahisi vile unafikiria. Ng'ambo mambo sio rahisi vile mnavyofikiria, ndugu na dada zangu. Pale hakunaga kupumzika. Kule unafanya kazi, let's say literally 24 hours. Maisha kule ni very expensive. Isitoshe, watu hawamtaki Mungu. Hawamtaki, yani hawamtaki Mungu. Unaenda kumwambia Mungu, Mungu anampenda, anakuambia nimeishi maisha yangu yote bila Mungu. Unaniambia Mungu ni nani? Wow. Imagine mtu anakuambia hakuna Mungu. Unajaribu kumuuliza na hewa unayoipumua inatoka wapi? Anakwambia ni nature. Lakini isitoshe, katika yale bado Mungu ako na watu wake, wale wanaosikiza na wale wanaompenda na wale wanaosimama. Kwa hivyo nataka kwa ushuhuda wangu mfupi niwaambie ya kuwa tujipe moyo wa Kristo. Tujipe moyo kabisa. Tujipe moyo kabisa. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana katika wokovu. Ng'ang'ana, maana dini zimeingia nyingi za upotofu. Simamia neno la ukweli. Na ukisimama na ukweli, kwa kweli huyu Mungu atakupigania. Huyu Mungu atakupigania. Mimi nimemuona Mungu akitenda kwa kuwa sijui hata kama nitasema hii, lakini nitasema tu. Wakati nilienda Australia, nilipewa talaka kwa sababu ya wokovu. Kwa sababu ya wokovu nikaambiwa haiwezekani. Either umdeny Christ ama uzidi kuwa umeoleka. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Ndio manyumba ni makubwa, ndio kuna pesa, lakini unaambiwa umkane Kristo. Ilifika mahali nikasema hapana, siwezi nikamkana Kristo. Ni afadhali niishi bila mwanadamu, lakini nisiwezi nikaishi bila Yesu. Na kwa sababu ya ile niliweza kufukuzwa na nikateseka mno. Fika mahali nikawa sina mahali pa kuishi, nikawa ninaendelea kuishi, lakini katika ile hali sikuacha kuhubiri Injili. Sikuacha kuhubiri Injili. Nilikuwa sina mahali pa kukaa miaka 2 na miezi 9. Jaribu lile halikuwa rahisi. Unahubiri, Mungu anakutuma mahali fulani, unahubiri, watu wanaokoka, wanakombolewa, na alafu Mungu amekwambia uniulize mahali pa kulala. Baada ya kuhubiri nitakupa mtu akupe mahali pa kulala. And it was like so for more than 2 years and 9 months. Na alikuwa ameniambia usimwambie mtu akupe mahali, mimi ndio nitakuwa nakwambia mahali utalala. Na hiyo miaka 2 na miezi 9, njia za huduma nazo zilifunguka. Unaitwa from state to state, unahubiri, Usiitishe mchango wale, ukiwa na tatizo lolote uniambie, mimi Mungu wako nitakupa. Na kwa kweli Mungu ametenda. Nataka niwaambie hivi, wahubiri sio lazima tudanganye tuwe na pesa. Sio lazima utwist the gospel upate pesa. Mimi ninamjua Mungu ambaye ukisimama na kwa kweli usimame na ukweli, usimame na ukweli, huyu Yesu yuko na watu wake ambao wataleta kwa upande wako na watasimama na wewe, na kazi ya Bwana haitalala. Nataka niwaambie kazi ya Mungu lazima itaendelea. Hii kazi ya Promover itaendelea. Kwa nini? Iko na mwenyewe, iko na mwenyewe. Biblia inatuambia kuwa hazina zote ni za Baba, fedha na dhahabu zina Bwana. Mimi nimemuona. Hata hii safari ya kuja hapa sikutarajia, imelipwa, gharama yote imelipwa. Na isitoshe, yule mume aliyekuacha kwa sababu ya Kristo, wakati nilikuwa ninalia nikiwa na uchungu, naambia Mungu, nimeachwa kwa sababu yako, niliacha watoto ukanituma Australia. Alininenea kwa sauti, akaniambia, mwanangu usilie, maana kuna siku itakuja nitakupa mume na utafunga ndoa takatifu, utaolewa kama bikira. Mimi Bwana Mungu wako nitakupa. Na hakika after 20 years of waiting upon the Lord and being faithful, nilifunga ndoa takatifu. Nilifunga ndoa takatifu. Oh Jesus, niseme nini? Kina dada, sio lazima tujichanganye, sio lazima tujichanganye. Huyu Mungu ni mwema, ako na yule amekuandalia. Ukikataliwa kwa sababu ya Kristo, kijana, shikilia Kristo. Ukikataliwa kwa sababu ya Kristo, msichana, shikilia Kristo. Mshikilie, haijalishi uko na miaka mingapi. Huyu Yesu atakuja kwa wakati wake. Na wacha nikwambie, rimazeke ramayantu, pete niliyovishwa alinionyesha kwa maono 20 years. Kwa maono akanionyesha pete, akaniambia, mwanangu, hii ndio ile pete utakayovishwa, na akaniandikia na price. Akaniambia utavaa pete ya pesa hizi because I'm the Lord your God. Na bado ukiwa mwaminifu mtoto wangu, nitajidhihirisha na wewe kwa sababu nanipenda. Wakati pete ya proposal ilipokuja, kwa mshangao, this is 20 years after, yani hata nishasahau. Wakati pete ya proposal ilipokuja ilikuwa the same hii unayoiona hapa. Nilipoona the price ilikuwa the same price Roho Mtakatifu alikuwa amenionyesha 20 years ago. Mungu hadanganyi, Mungu ni mwaminifu na anatenda na anajua kubariki. Kwa hivyo nataka niwatie nguvu, nataka niwatie nguvu wa Kristo wenzangu. Japo unaona ni kama umefinyiliwa, japo unaona ni kama mambo yamekuendea mrama. Mimi nikikupa historia yangu, wengine hapa sijui mtasema nini. Mimi nilikuwa chokoraa hapa Nairobi. Mimi nilikuwa nakula kwa takataka. Mimi hapa Nairobi nilikuwa mwenyewe ninakula kwa takataka. Nilikuwa sina chochote. Miguu yangu ilikuwa imekatika mpaka, oh Jesus have mercy. Nilikuwa ninauza kuni Kibera. Nilikuwa ninazungusha kuni Kibera. Lakini wakati nilipompata Yesu alinibadilishia maisha. Yesu anaweza kukutoa mahali popote. Yesu anaweza kukutoa mahali popote. Na akikuinua hakuna atakaye kuweka chini. Mradi uwe mwaminifu. Mradi uwe mwaminifu kwake. Mpende na umshikilie. Mshikilie Yesu. Kuni nimeziuza sana. Lakini hata vile nilivyoenda ng'ambo sijui nitakuelezeaje. Sijui nitakuelezeaje. Kutoka kula kwa takataka, kutoka kuokota nguo. Sioni aibu nikisema nishatembea bila hata nguo za ndani wa kina mama. Sioni aibu nikisema mimi ndio yule nilikuwa naitwa Njoki ya ule masikini. Sioni aibu nikisema, kwa sababu akija kukutoa aibu atakutoa.
Akija kukutoa aibu atakutoa aibu. Mimi amenitoa aibu, na kama alinitoa kwenye aibu atakutoa na wewe, atakutoa na wewe. Kama alinipeleka ng'ambo atakupeleka na wewe. Kama unaona ni kama umefika mwisho, jamani, watoto wetu, oh God, oh Jesus, atakupeleka mbali, atakupeleka mbali. Nasikia niwatie moyo, nasikia niwatie moyo nyie mliyevunjika moyo. Pengine unaona umefika mwisho, pengine umehangaika, haijalishi umepitisha miaka mingapi, Mungu bado ako na waume, Mungu bado ako na wake, Mungu ako na watakatifu bado wanaomba, Mungu ako na watakatifu wanaomba, Mungu ako na watu wake bado. Kuna yule kijana bado anaomba, anasema Mungu nipe mama, unipe mwanamke ambaye anakuogopa. Kuna yule anapiga magoti kila siku akimlilia Mungu, na Mungu anangoja uaminifu wako, Mungu amlete kwenye njia zako. Kuna yule anaomba, anaomba usiku na mchana, na Mungu akijibu maombi yake, wewe ndio utakuwa jibu la maombi ya mtu. Kwa hivyo nataka, sitaki niwaambie mengi, nimeandika hata vitabu. Kuna wakati nitashuhudia Promover, mtajua Mungu anatoaga watu mbali. Mungu awabariki kwa hayo machache. Amen.
Tumshangilie Bwana kwa mchango na vitu. Amen.
Makofi hayajatosha hayo tena. Wangapi wamebarikiwa na ushuhuda wa mama yetu hapa? Safi kabisa. Sasa unafikiri atabaki kama alivyo? Mungu anazidi kumpandisha viwango vingine, kwa sababu haoni haya kuyaelezea mapenzi ya Kristo. Lakini wewe ambaye unaona haya, Mungu amekutendea, lakini unaona kuja kumweleza Mungu mema aliyokutendea, unaona aibu, Mungu atajisikia vibaya sana. Hebu imagine kuna mtu namsaidia, alafu akisimama mbele za watu labda anataja watu wengine, alafu wewe ambaye umemsaidia akutaji, utajisikiaje? Eti utajisikiaje? Yani mtu labda umekaa naye nyumbani kwako tangu akiwa mdogo, umemsomesha, ulimpa haki sawa kama watoto wako wengine, anapata nafasi kuwa mtu mzima, anasoma, anapata kazi yake, ana familia yake, alafu siku moja unamsikia kwenye runinga anataja watu wengine. Inauma. Sasa kama inavyokuuma wewe mwanadamu, vipi kuhusu Mungu ambaye tangu uko tumboni mwa mama yako yeye anakujua, amekulinda, amekuepusha na mengi zaidi, lakini kuja kusema juu ya matendo yake makuu na aibu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka naye akupeleke Australia. Eti mpaka naye akupeleke Australia. Kitendo tu cha kutoka nyumbani kufika hapa ni muujiza tosha, mtu wa Mungu. Ni muujiza tosha, mtu wa Mungu. Naomba nimkaribishe mtu mwingine ana shuhuda Mungu amemtendea, angetamani kuja kuelezea mbele ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Salamu za Yesu. Kwanza kabisa nataka kumshukuru Mungu kwa nafasi. Okay. Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo amenijalia kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Imekuwa ni neema ya kipekee na sikujua, nilikuwa nimetamani sana niliposikia kwamba mtumishi wa Mungu anaingia mahali hapa. Nakumbuka hata mwaka jana alikuwa hapa, kwa sababu ya pressure ya kazi nikakosa nafasi. This time tena wakati niliona kumetangazwa, nikasema woi Mungu tena. Lakini nashukuru Mungu nikawa nimeriliziwa leo kusafiri kwenda nyumbani. Na nikasema sitaenda nyumbani, nitaenda kuhudhuria yale maombi alafu nitasafiri usiku. Bwana asifiwe. Huo ni ushuhuda wangu wa kwanza. Kwa majina naitwa Violet Nasimiyu, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, ni mama wa watoto wanne. Bwana asifiwe. Nataka niwashukuru Promover kwa ujumla. Mumekuwa wa baraka katika maisha yangu.
Pamoja na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela, tangu nilipomjua nikaanza kumfuatilia. Nimejua jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Nimejua jinsi ya kusimama katika maombi. Kupitia ushuhuda wa mtumishi umenifanya nimekuwa mjasiri. Bwana asifiwe. Siogopi mchawi, siogopi lolote. Bwana asifiwe.
Amen. Glory to God.
Nilipokutana na mtumishi YouTube, nakumbuka alikuwa kwa kongamano kule Tanzania, mahali panaitwa Ukonga, kwa mtumishi wa Mungu Hansi Mbarikiwa, akiwa anafundisha mambo ya kuvunja mihuri za kichawi. Na hapo ndipo nilipoanza kumfuatilia na nikaona mkono wa Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru sana Mungu, wacha akaendelee kumuinua na hata kumbariki. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwatia moyo kupitia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mama aliongea, na nikasema kupitia huo ushuhuda lazima nami nitasimama niseme jambo, maana vile mama ameongea nimeona mahali alipita na mimi pia nimepita mahali pale, ingawaje bado niko safarini, lakini najua Mungu atanisaidia na nitafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika jamii yetu mimi ni mzaliwa wa kwanza na tuko watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja, na ndiye kitinda mimba. Bwana asifiwe. Tumepita katika changamoto nyingi, vile dada amesema, nasi tumelelewa na baba mlevi. Boma ilikuwa na vita, mamangu amepigwa, amekatwa mpaka na mapanga. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa anasema wacha nivumilie kwa sababu ya watoto wangu. Katika hiyo maisha magumu, mzee akija akiwa mlevi, mnafukuzwa nyinyi wote kwa boma, mnaenda kutafuta mahali pa kulala. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tumepanda mahindi, kuna wanyama wanaendanga kuchimbua mahindi kama haijatoka wakiula. Sasa akiwa anatoka anaitana mahali tumeenda, anasema twende tukae shambani tuchunge wale wanyama wasije kutoa mahindi. Wakati tunaenda hivyo, sisi tunajua baba ameturelease turudi, tunaingia, mama anapika, tunakula. Anakuja anawaambia, si kusema mje mpike, nilisema mkuje mchunge wale wanyama wasikule mahindi, mnatolewa tena mbio. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali maisha ilikuwa magumu, nikaamua kutoka na kuingia katika ndoa nikiwa mdogo sana, miaka 21. Bwana asifiwe. Katika ile ndoa maisha hayakuwa rahisi. Nikajaliwa nikapata mtoto wa kwanza, nikaanza kupitia magumu katika hiyo hali, lakini nilikuwa najipa moyo, nasema haya ni mapito, huenda siku moja Mungu atakuja kunikumbuka na atatenda jambo. Nikifikiria kutoka, nasema ni jambo la aibu, watu watakuwa sema msichana wa fulani aliolewa kisha akaondoka. Nimevumilia katika hiyo maisha mpaka nikaja nikafikisha watoto wangu wanne. Hakuna raha. Kwetu sisi tukizaliwa hatukuwa tumeokoka, tulikuwa tunasali kanisa la Katoliki. Boma niliolewa pia nikapata wanasali kanisa la Kikatoliki, tukaendelea nao. Pakatokea siku moja jirani ambaye alikuwa mama rafiki yangu ambao alikuwa kanisa la kiroho, kaja akaniambia, dada yangu, mimi huwa ninaona licha na wewe unasali Catholic lakini unapenda maombi. Na kweli nilipenda maombi. Zile sala za Kikatoliki nilikuwa naombea kule kanisani, lakini ukija ndani ya nyumba mimi sikuwa naomba, nilikuwa naomba kama Mpentekoste. Akaniambia kuna mtumishi wa Mungu amekuja kututembelea na ninakuomba ukiwa na nafasi uje uhudhurie maombi. Nilipoenda mahali pale kupitia mtumishi wa Mungu, ndiposa Mungu akanifumbua macho, nikajua kwamba mahali ambapo nipo siko mahali sawa. Nilikuwa naenda mahali pale nikafuatanisha kila siku nikienda watu wanaombewa, lakini mimi sikuwa nafikiwa. Siku inaisha sijaombewa, mpaka wiki kaisha, lakini sikuwahi kata tamaa. Siku moja yule mtumishi akaniambia, nataka utafute nafasi uje unione. Nilipofanya hivyo, nikaenda nikaketi na yeye, akanihoji, akaniuza maisha yangu, nikamweleza. Akaniambia, dada, umeolewa katika mji mzito sana na sioni kama utaweza. Boma hiyo ina madhabahu na mume wako ameshikwa akili. Nikamuuliza sasa nifanye nini? Akaniambia endelea kuomba, Mungu mwenyewe atafanya njia.
Na kuanzia pale nikafanya uamuzi wa kutoka kanisa Katoliki. Bwana asifiwe. Nikaenda nikajiunga na kanisa la Kipentekosti, kanisa la kiroho. Nikaanza kwenda pale. Nilipoanza kwenda pale, familia ikagundua ya kwamba sasa nimejitenga, nimetoka kwa hiyo kanisa. Vita sasa vikainua zaidi, vikainuka zaidi ya vile vilikuwa. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikienda yale maombi, nikienda ile kanisani, nikirudi ni ugomvi, vita, unaambiwa usirudi huko tena. Lakini nilikuwa nikikaa hivi naona kama nimeambiwa hapa mahali nahitaji maombi, nisipoomba hizi vita nitashinda namna gani? Niliendelea nikasema, licha na kupigwa na kutengwa, sitaacha kuomba. Bwana asifiwe. Nikawa tu ninajificha, nakimbia maombi, ninarudi. Nikipata muda kidogo nakimbia maombi. Bwana asifiwe. Baadaye aliyekuwa mume wangu akakuja akaniambia, mahali imefika ni lazima utafuata masharti ya hii boma. Usipofuata masharti ya hii boma utaenda kwenu. Mimi nikamuuliza masharti gani? Uache hiyo kanisa ambayo unaenda urudi Catholic. Nami nikasimama nikamwambia haitawezekana. Kitu cha kwanza, yeye mwenyewe hata hakuwa anasali, ni mimi nilikuwa ninaenda. Sasa tukaanza kubishana hivyo hivyo, wakati niliendelea, niliendelea, vita vikainuka mpaka sasa jamii yote ikanitenga, nikabaki peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niliendelea hivyo katika hiyo hali ngumu. Ikafika wakati fulani nikawa sasa ninakatazwa kuomba. Nikiwa naanza kuomba ninaambiwa sitaki kusikia kelele kwa hii nyumba, hayo maombi yananikosesha amani. Bwana asifiwe. Wapendwa, nilipigwa kama nimepiga magoti, nimepigwa kwa sababu ya maombi, nimeshikiwa panga kwa sababu ya maombi, lakini sikukata tamaa. Bwana asifiwe. Siku moja nikasema, kwa sababu ninapotaka kuomba huyu mume anasema nampigia kelele, nikawa sasa natoka naenda kuomba jikoni, lakini bado alikuwa ananifuata. Sasa ikafika mahali akaniambia nisipoacha hiyo maombi, aidha niende kwetu. Mambo ni mawili, lakini nikasema mimi siwezi kumwacha Yesu. Bwana asifiwe. Akaniambia ukiendelea kukaa hapa nitakuua, niende nifungwe. Nikasema kile utafanya yote ninamwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kafika mwishowe akaona sitoki, niko tu anaongea, niko mwenyewe, akaamua kutoa nauli. Akaniambia hii nauli ninakupa ikupeleke kwenu nyumbani, na ukiendelea kuketi mahali hapa nitakuvunja, utaenda kwenu ukiwa kiwete. Na nikawa nimeshare na watu kadhaa, wakaniambia mahali imefika, usipoteze uhai, uache watoto wako, ni vema ufanye nini? Naenda. Kweli nilifanya hivyo, nikatoka nikaenda kwetu nyumbani nikatulia. Mungu akanipatanisha na mtumishi wa Mungu. Wakati huo bado sijakata tamaa, nilijua mambo yatakuwa sawa na nitarudi huko. Nikaendanga kwa kanisani, nikawa ninaenda maombi kwa muda mrefu kabla Mungu hajazungumza kwa ajili ya ndoa. Jibu lililotoka silo ambalo nilikuwa nimetarajia. Wakati niliombea ile siku ambayo Mungu alinena, nikaambiwa kwamba kule hakuna ndoa. Kama kuna ndoa ni wewe ukubaliane nao, maana wana madhabahu yao. Haikuwa rahisi. Kumbuka nilikuwa bado ningali mchanga kiroho. Nikabaki nikimlaumu Mungu. Lakini namshukuru Mungu kwa yote, ameweza kunipigania, amenilinda. Vita vimekuwa vikali, nimetafutwa kiuchawi, niwe mwenda wazimu, nikufe, lakini Mungu amekuwa upande wangu. Bwana asifiwe. Na bado ninaendelea, maana kuna ahadi ambazo Mungu ameniahidi, na najua nikiendelea kusimama naye atanitimizia, na siku moja nitafurahi. Bwana asifiwe. Niko tu hapa kukutia moyo mpendwa, ndugu yangu, mama yangu, chochote kisikutenge na Yesu, chochote kisikutenge na Ukristo. Bwana asifiwe.
Yes.
Mimi hata unaponiona hivi ninapoteza kazi kwa sababu ya kila ambacho Mungu ameweka ndani mwangu. Bwana asifiwe. Ninapoenda kufanya kazi mahali nikikuta kuna madhabahu ambayo si ya kimungu, Wakati naanza kupigana na hiyo madhabahu, akigundua hiyo kazi nimeacha. Bwana asifiwe. Hata vile nilivyo mahali hapa hivi, tayari kazi kule nimeacha. Lakini hiyo si ya maana kwangu, aliye maana kwangu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia Bwana, yeye ni mwaminifu, anatupitisha katika hiyo njia akiwa na sababu na ana mipango mizuri na maisha yetu. Mbarikiwe kwa hayo machache.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Tulikuwa tumebakiwa na mtu mmoja, ila ratiba yetu imetubana babangu. Next time Mungu akitupa kibali tutaweza kusikia pia ushuhuda wako. Wangapi wamebarikiwa na shuhuda? Wangapi shuhuda zimewajenga? Wale ambao mlikuwa kwenye session na pastor, mtatembelea Promover TV, baadaye baadaye tutaziweka pia hizi shuhuda kwa sababu tunaamini na watu wengine zitaenda kuwajenga. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu tusimame. Simama hapo ulipo.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.